Nandy mwanangu yupo kwenye ndoa yake. Na ndoa yake aka rere rere, ndoa inachanua, ndoa kila siku inaota maua, kila siku mti unaota maua mapya. Mbona watu wako kwenye ndoa zao wametulia? Au kuna baadhi ya wasanii ndio mnaona kama vile nani, mimi sijaelewa hapo, naona kama wanataka kunitafuta kitu.
Mbona kama unamsema Diamond na Zuchu? Watu wanasema hao wataoana kweli, hao ndio kuchezeana kila siku.
Haki ya Mungu, ndio maana nimesema kila kitu kinaenda na Allah. Kila kitu kinaenda na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akipanga lake linakuwa, asipopanga haliwi.
Wewe Mama Pili, bila shaka unaweza kuwa una urafiki walau kidogo na mamake na Zuchu Khadija Kopa. Hivi ile hali ambayo mama mtu anaiona mwanawe maneno maneno hivi, unaona inakuwaje hivi?
Kama mama kwanza hajisikii vizuri. Unajua kama mzazi, hakuna mzazi ambaye anafurahia mwanae kusemwa vibaya. Hakuna. Umeelewa? Kila mzazi anapenda mwanae asemwe maneno yasemwe mazuri kwa mwanae. Kwa hiyo kama mwanamke, kama mzazi, hawezi kujisikia vizuri mwanae anasemwa vibaya. Hata ningekupo mimi siwezi kujisikia vizuri mwanangu anasemwa vibaya. Huyu kasema hiki, huyu sijui Zuchu hataolewa, huyu sijui Zuchu kafanyaje. Wewe unafikiri kama mzazi unajisikiaje?
Ndio nitamani nikuulize, like kama wewe ungekuwa ni mzazi, hivi unahisi ungejisikiaje kwenye kusema kila siku mwanao?
Nisingejisikia vizuri. Nisingejisikia vizuri hata kidogo.
Ungefanyaje sasa?
Cha kufanya ningekuwa sina, ningemwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu maneno huwa yana mwisho wake, alafu yanaanza upya. Kwa hiyo watu wanaongea, mwisho wa siku wananyamaza wenyewe. Wanakuja tena wanaanzisha tena mapya mengine. Wanaongea, yanaenda yanakufa. Yanakuja mengine yanazi. Kwa hiyo wenyewe wataongea, mimi ningemwachia Mwenyezi Mungu akaongea, wakayamaliza, lakini kiuasilia roho yangu binafsi lazima itakuwa inaniuma. Kwa nini mwanangu anasema hivi kila siku, mwanangu hivi kila siku, mwanangu hivi?
Mama Pili, una watoto wa kike.
Na mtoto wa kike.
Mwimbaji wewe.
Nakwambia na mtoto wa kike.
Ungekuwa unamkuta kama haya, sijui ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya kama mzazi.
Kuna haja kuendelea kuombea au kumwombea Zuchu.
Kiukweli kuna haja ya kuendelea kumwombea, na wazazi pia, wazazi kama mimi tunahitaji, kuna ulazima na umuhimu pia wa kumwombea. Kama ni kweli ndoa yake itapita basi ipite. Kusiwe tena na husda, mambo ya kukwama kwama, mara sijui nini. Kama imeamulika kwamba ndoa inapita, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa ipite.
Tumalizie. Hivi unahisi kwa hii ndoa ya Mobeto na Aziz Ki. Aziz Ki nasikia watoto wawili wale. Unahisi Mobeto anaweza kuwa na moyo kulea watoto wa mwenzake?
Haijalishi, Mobeto naye sana watoto wake. Penda wako nipende wangu. Ukipenda boga, penda na ua lake. Au wewe hujui, mimi naweza, kwa nini siwezi? Kwani mimi ananizuia nini huyo mtoto? Na anaye chumba kimoja. Watoto wana vyumba vyao, baba na mama wana chumba chao. Sasa nakukera kitu gani?
Mechi inaanza goli 2-2.
Kwamba mtoto atakuja huko basi aje akushushe kwenye nani kifua cha babake. Jamani.
Habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshafanya makubwa kwenye karia zao za uigizaji. Nikwambie tu ya kwamba kama ukiambiwa utaje majina ya wachekeshaji wa mama ambao wana nafasi kubwa sana kwenye sanaa yetu ya uigizaji, pasi na kutaja jina la mama yake na Pili Kitimtimu na kwa utendi yake, kuna mengi ambayo ameshafanya. Nazungumza naye kuhusiana na tuzo hizi za uchekeshaji, atuambie tathmini yake ipoje, lakini kubwa zaidi hatujaona jina lake. Hatujaona jina lake, ndiyo chanzo cha mimi kusema nimtafute atuambie. Mama Pili Kitimtim, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema, sijui nyinyi huko.
Naona unazidi kunawiri.
Kama kawaida. Kawaida yangu mimi kwanza.
Siri ya mafanikio yako ni nini? Mwezi wa pili watu wanalalamika hali ngumu, lakini unazidi kunawiri, unanenepa, shavu shavu, tofauti na 2024 tulivyokutana.
Kazi nzuri. Kazi nzuri, mshahara mnono. Sasa nitakondaje jamani? Unaanzaje kukonda? Bosi anakupenda. Ukisema hivi bosi kidogo kakusikiliza.
Bosi wangu mzungu, japo Mswahili lakini mzungu. Sasa na shida gani? Lazima ninenepe nipendeze.
Shemeji naye anahudumia.
Kama hivyo nilivyokuambia.
Na mengi natamani nizungumze na wewe, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye tuzo za uchekeshaji. Watu wanalalamika, mbona jina lako halipo kwenye list la wanawake ambao wapo kwenye vipengele tofauti vya uchekeshaji? Walitamani waone jina lako. Kwa nini jina lako halipo?
Jina langu halipo, next time litakuwepo. Naamini hilo kwamba next time litakuwepo, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa awamu na muda. Muda wangu ukifika, wakiona hapa sasa Mama Pili anastahili kugombea kitu fulani, basi jina langu litakuwepo. Na naamini litakuwepo. Tunakoelekea jina langu litakuwepo lazima.
Kukosekana kwa jina lako unaweza kuona mapungufu yote kwenye vipengele vyote vile?
Hapana. Hapana, kwa sababu wote waliowekwa naamini kwamba wanajua na wanajua wanachokifanya. Na nimefurahi zaidi na mimi kwa upande wangu kwa sababu kuna watu pia wametoka katika kundi letu sisi, katika familia yangu ya Kitimtimu. Kuna watu ambao wameingia kwenye kategori hiyo ya tuzo. Kwa hiyo pia kwangu mimi naona ni amani.
Kwako mchekeshaji yupi mwanamke ambaye kwako the best kwa mwaka 2025 kama ukiambiwa wewe sasa utoe tuzo? Kuna Mama Mawigi pale, kuna Asma pale, kuna Tina Rogati, kama kuna mtu ambaye nimemsahau kama wanne hivi, kwa kweli the best yupi kati ya hao?
Mimi nimeona Pili. Kwa sababu na yeye yupo. Nashangaa umemsahau na yeye anafanya vizuri. Mimi nimemuona ni yeye anafanya vizuri na tukijaliwa nani majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tunzo basi ataichukua. Kwa uwezo wa Mungu tunzo tunaichukua.
Kwa mara ya kwanza tuzo za comedy zimeletwa nchini. Unahisi tasnia yenu inaelekea wapi sasa?
Sasa hivi kusema kweli tasnia yetu ya uchekeshaji, tuseme sio uchekeshaji peke yake. Uchekeshaji ni drama. Umeona eh? Kwa kweli tunakuelekea sasa. Tunaelekea pazuri sana. Kwa sababu mama kwanza, mama katuweka sehemu nzuri. Mama katuweka sehemu nzuri na vitu vizuri kama hivyo vinaendelea kuja, vinaendelea kuonekana na sisi wasanii pia tunapata hari, moyo, umeona? Unafanya kitu kizuri kwa sababu unajua kuna kitu fulani mbele, lazima nikipambanie nikipate. Bila kufanya kazi nzuri huwezi kupambania ukapata. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tunafanya kazi nzuri ili tupate kile kitu ambacho kimeletwa. Kiukweli mama kwanza katufanyia vitu vizuri sana. Sasa hivi wasanii tuko rele rele, rafiki yangu. Wasanii oya oya. Yani oya oya.
Tuzungumzie swala la